Si sababu ya moja kwa moja. Kuna timu inaweza ikapata red card na bado ikarudi mchezoni na hata ikapata ushindi. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana kwenye football kwamba ikitokea red card imetokea basi ndo sababu ya kila kitu kitakachotokea ndani ya uwanja. Inawezekana hata ile red card isingetokea na bado Prison angekutana na kipigo kikubwa vile vile tu.
Bwana, hii ni Lughie Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mambo mengi ya kimichezo, lakini kikubwa zaidi ni kukupa zile taarifa mbalimbali, lakini pia za kiuchambuzi na mambo mengine kama hayo. Lakini kikubwa zaidi bwana, na game ya Simba dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison walikuwa wameahidiwa milioni 30 ili wakimshinda Simba basi mwisho siku wao wataondoka na mzigo mzima. Lakini mwisho siku nikasema ngoja nimtafute Nasri Alfan, mmoja kati ya wachambuzi kutoka pale Wasafi FM, tuweze kufahamu kuhusiana na mitazamo yake na kile kitu ambacho Simba amekifanya. Bwana, vipi mwamba?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Poa. Bwana, Simba wakimtwanga mtu goli 7-1.
Yeah.
Na kabla ya mchezo ni kwamba Tanzania Prison walikuwa wameahidiwa milioni 30 endapo kama wangeibanjua Simba. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na ahadi ambayo walitoa, lakini mwisho wa siku Tanzania Prison wanakula kichapo cha goli 7? Bila shaka game uliliona.
Ya, game niliiona na uwezo wa timu yenye uwezo umeonekana. Jana wachezaji wengi wa Simba haswa wachezaji wa mbele walionyesha personality zao na ubora wao. Wachezaji wote wa yale maeneo kianzia kwa John Bocco, sijui Sako, Chama, Saido na viungo wao wote wawili walikuwa na game bora sana. Kwa hiyo kile ndo ambacho kinaweza kikatokea endapo wale wachezaji wa Simba wanapokuwa kwenye ubora kama walivyokuwa jana.
Na ukiona kwa mfano tukiangalia kama jinsi ambavyo waliahidiwa Tanzania Prison kiasi cha pesa kikubwa sana ambacho wengi kiliwashtua. Tanzania Prison wanaahidiwa milioni 30 kukabiliana na Simba, wakaibuka na ushindi wachukua milioni 30. Unafikiri walioahidi kweli walipima uwezo au kuna jambo fulani nyuma yake katika ahadi hiyo?
Nafikiri hakuna jambo lolote la nyuma ya ile ahadi, ni mwendelezo tu wa Tanzania Prison kuahidiwa na Silent Ocean kwenye mechi kama zile, na sio tu mechi kama zile. Tanzania Prison mechi yao ya mwisho kabla ya mechi ile alicheza na Mbeya City, na kuna pesa ambayo aliahidiwa endapo angepata ushindi dhidi ya Mbeya City, na alipata ushindi wa goli 2-1, wakapatiwa kweli hela. Na sio mchezo wa kwanza Prison kuahidiwa fedha, waliahidiwa kwenye mechi walocheza na Simba Sokoine, bahati mbaya akafungwa 1-0. Walioahidiwa kwenye mechi dhidi ya Young Africans wakapoteza pia 1-0. Kwa hiyo ni ahadi ambazo zimekuwa na mfululizo kwa Tanzania Prison. Kwa hiyo sifikiri kama kuna kitu chochote nyuma pazia.
Pressure ya ahadi hizo, pengine tukiziangalia zaidi ya ahadi, pressure ya wachezaji kisaikolojia, jinsi ambavyo wanakuwa wanapambana, haiwezi kuwapelekea kwamba wakafanya hata makosa mengine. Unajua kuna wakati mwingine mpira ni science, ndio?
Yeah.
Lakini inapokuwa ina push na vitu vingine ambavyo viko nje na ahadi, inawezekana ikaathiri kwa namna moja ama nyingine. Overwork, overplay, eh?
Unajua kwa mfano angekuwa mechi zote walizoahidiwa pesa wamepigwa 5, 6, 7, kwa hiyo ningesema hizi ahadi zina athiri. Kidogo wazistopishe alafu tuone nini ambacho kinaweza kikatokea. Lakini sio wameahidiwa kwenye mechi ya Yanga wamepigwa 1-0 kwa tabu, mechi ya Simba
Hapo dakika za mwisho kabisa kwenye mechi ya Yanga.
Kwenye mechi ya Simba ameahidiwa pia walipoteza 1-0. Yaani jana watu wawape tu credit zao wachezaji wa Simba, walikuwa na mchezo bora, matokeo yake Tanzania Prison wakala goli 7. Sio kwamba eti zile hela ambazo wameahidiwa Prison zimewazidi uwezo, mwisho wa siku wamepoteza kwa goli zile. Zile ni goli ambazo zimetokana na uwezo wa wachezaji wa Simba. Kwanza watu waanzie hapo, alafu ndio watafute sababu zingine.
Lakini tukizungumza kuhusiana na Tanzania Prison, inaonekana kama alikuwa amejipanga ili aweze kuibuka na ushindi. Kadi nyekundu ya mapema kabisa ambayo Tanzania Prison waliipata, nadhani uliiona.
Yeah.
Athari zake inawezekana pia imesababisha kuhakikisha kwamba Prison wakayumba, kwa sababu tayari kuna pengo, kuna gap kwenye timu yao.
Ni moja ya sababu, lakini sasa unajua hawa makocha wanachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi si kwamba tu wanafanya mbinu za kwamba wacheze vipi, sijui wachezaji wafanye vipi. Huwa wana session pia, ikitokea red card kama vile nini ambacho wachezaji wao wanatakiwa kufanya. Na ndio maana licha kipindi cha kwanza baada ya ile red card walikuwa nyuma kwa goli 1-0, lakini vile vile walipokuwa nyuma wakapata goli la kusawazisha kupitia kwa Jeremia Juma. Kwa hiyo
Wakati huo wakiwa pungufu.
Yeye wakati wapo pungufu alipata goli la usawazishi la Jeremia Juma. Kwa hiyo si sababu ya moja kwa moja. Kuna timu inaweza ikapata red card na bado ikarudi mchezoni na hata ikapata ushindi. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza sana kwenye football kwamba ikitokea red card imetokea basi ndo sababu ya kila kitu kitakachotokea ndani ya uwanja. Inawezekana hata ile red card isingetokea na bado Prison angekutana na kipigo kikubwa vile vile tu.
Na pengine sasa Prison ni makosa gani ambayo waliyafanya ambayo yalipelekea mpaka kupata kichapo cha wiki, kwa sababu unaweza kaita wiki na siku moja, wao na siku moja magerezani kwa maana ya Simba, na wao Prison wakaingia porini kwa maana siku 7. Ilipelekea kitu gani ambacho kisababisha kwa ujumla?
Kitu cha kwanza kilichosababisha Prison wakutana na kile kipigo kikubwa ni ubora kwanza wa Simba. Watu wengi wakiwa wanatathmini hii michezo, kitu cha kwanza wanaelekea zaidi kutoa lawama kwa timu ambayo imepoteza kwamba hakufanya hichi sahihi, hakufanya sijui hicho, angefanya hivi ingetokea hivi. Lakini saa nyingine unatakiwa umcredit pia yule mtu ambaye aliyatumia hayo madhaifu kuweza kuyafanya kuwa adhabu kwa yule ambaye amefanya hayo madhaifu. Jana Simba alikuwa na ubora kwenye kila kosa ambalo alikuwa analifanya Tanzania Prison. Simba alikuwa na wachezaji bora ambao walikuwa wanaweza kuyatumia hayo makosa na kuweza kujinufaisha wao. Angalia karibia magoli yote ya Simba alikuwa mazuri sana. Ukiondoa lile goli la pili la Simba, kiasi fulani la makosa moja kwa moja ya wachezaji wa Tanzania Prison. Nafikiri mchezaji mmoja wa Tanzania Prison alijaribu kupiga back pass vibaya ikamkuta Sako, na Sako kwenye eneo lile bado akawa na utulivu wa kumwangalia Boko yupo wapi, akampa pasi, Simba akafunga goli la pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kukijua kwamba Simba walikuwa kwenye game yao bora sana. Sio kitu rahisi kukabiliana na Chama, Saido, Sako na John Bocco alafu wote wakawa kwenye A game yao. Ni kitu kigumu sana. Ni kitu ambacho wamekutana nacho Prison. Inawezekana timu nyingi wanaweza wakakutana nacho endapo wachezaji wanne wote wa mbele wanaweza wakawa kwenye game zao bora. Mi Sako, moja ya ugomvi wake mkubwa ambao mi na yeye tulikuwa hatuelewani ni endapo mechi kama ile imemalizika alafu usipoona jina la Sako hajafunga, basi unapata tabu hata kusema alikuwa anafanya nini uwanjani. Ili Sako muda mwingi aonekane kwamba mechi kaicheza vizuri, ni hivyo amalize amefunga goli ama amefunga magoli mawili. Hajafunga, lakini kuna vitu vingi sana vya ziada ambavyo alikuwa anaweza kusema kwamba vilikuwa ni positive kwa upande wa Simba. Alikuwa anajua wakati gani akimbie, wakati gani atoe pasi sahihi. Kuna muda nafikiri alifanya run ambayo ilistahili kabisa penalty lakini haikutolewa. Kuna magoli karibia mawili aliyatengeneza, sio kwa kuassist moja kwa moja, lakini alipitia mguuni kwake. Mfano hata goli la kwanza yeye ndo alipiga cross ambayo John Bocco aliconnect na kifua ikaenda kwa Saido akapiga assist ya goli la kwanza. Kwa hiyo wale wanne wote jana walikuwa kwenye ubora. Sasa kuanza kudeal nao wale ni kitu kigumu sana. Composure ya Chama na Saido ni kubwa sana ndugu yangu.
Kwa hiyo unapozungumzia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba ikikutana mfano na Yanga, ni moto utawa unaweza ukawaka moto wa ajabu sana.
Ya, inaweza ikawa game nzuri. Young Africans wana safu nzuri ya ulinzi, alafu Simba ana safu nzuri ya ushambuliaji. Nafikiri kama nipo sahihi, Simba kwenye ligi wameshafunga magoli 47. Magoli mengi sana hayo.
Mpaka sasa.
Magoli mengi sana hayo. Sasa game huwa inakuwa nzuri endapo zinakutana department mbili uwanjani. Kama una safu nzuri ya ulinzi alafu una safu nzuri pia ya ushambuliaji, manake hapo kila mtu atakuwa anataka kuonyesha ule ubora wake. Chama atakuwa anataka kuonyesha ufanisi wake wa kushambulia, kina Saido atataka kuonyesha ufanisi wao, lakini upande wa pili pia Young Africans kina Bangala, sijui kina Dickson watataka kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unategemea kuona vitu vingi vizuri.